Watoto wengine, huduma ya afya, huduma ya elimu, malazi, chakula bora, lakini na upendo kama watoto wengine wanavyopata upendo majumbani kwao. Ndio maana nikasema na sisi kama serikali nikishirikiana na Chama cha Mapinduzi na viongozi wengine tutaendelea kuja hapa kuja kutoa faraja kwa watoto wetu, na kwa kile kidogo chochote ambacho tutakipata tutaleta kwa ajili ya watoto wetu. Niwaombe na wanajamii wote, kazi hii wenzetu wametuonyesha dira na mwongozo. Niwaombe wale ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Nilikuwa namsikia yule kijana hapa anasema ameenda Marekani, kuna watu wanajitoa, lakini si kwamba ni matajiri, lakini ule moyo wa kutoa. Kwa hiyo niombe wanajamii wote tujenge moyo wa kuja kujitoa na kujitolea, lakini kutoa hasa kwa wale wenye uhitaji. Unaweza ukanipa mimi, inawezekana sina uhitaji. Tuangalie wale haswa wenye uhitaji kama hawa watoto wanahitaji faraja. Baba zao ndio ninyi, mama zao ndio ninyi. Niombe sana tuendelee kuja hapa pale unapopata fursa, kile kidogo unachokipata cha familia yako kigawe pia kwa wale wenye uhitaji. Na ukifanya hivyo, tunaamini Mwenyezi Mungu atakuongezea zaidi na maradufu.
Amina.
Kwa hiyo nirudie tena, jamii kwa ujumla, jukumu hili ni letu sisi wote, na tumeona Dr. Samia Suluhu Hassan na yeye amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, kukaa na wale wenye uhitaji. Kwa hiyo tuunge mkono, na ukifanya hivyo ni sadaka kubwa sana. Nimefurahi kuona wengine wanalea wana watoto humu. Hata mimi na watoto wawili nawalea somewhere, japokuwa wanakaa kwenye mazingira tofauti, lakini nimekuwa nikiwahudumia na wengine mpaka wamepata kazi.
Amina, hongera.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunahitaji tufanye kama jamii. Simulizi imetuonyesha hapa changamoto mbalimbali, lakini pia tumeona misaada ambayo mmepata kutoka kwa ndugu zetu wafanyabiashara ambao tunao Tarime kina Mzee Zakaria. Nishukuru sana wale wote na ambao sijawataja ambao wamekuwa mara kwa mara wakitoa msaada kwenye kituo hiki kwa ajili ya kustawisha makazi, lakini pia na maisha ya watoto wetu ambao wana uhitaji. Nimesikia changamoto mbalimbali hapa za wimbi la watoto yatima. Niombe jamii tuendelee kuwatambua, lakini tuendelee kuwasaidia pale ambapo inabidi. Si lazima wote waje kwenye kituo. Hata ukimchukua ukiishi naye kwako ni msaada tosha, kwa sababu hakupenda kupokelewa na wazazi, hakupenda kutelekezwa. Lakini pia nimeona uhaba wa wafadhili na fedha. Kama serikali itaendelea kushirikiana na kituo, tuone namna nzuri ya kupata wafadhili wa ndani na nje, ili waendelee kusaidia kutoa msaada, tutimize ndoto za hawa watoto. Tunatambua kwamba wana ndoto nyingi na ni kubwa, kwa hiyo tutaendelea kushirikiana pamoja na kituo, lakini na taasisi zingine zote za umma zisizokuwa za umma, inaenda kuhudumia jamii yetu. Hii katika taarifa nimeona uhamasishaji wa mambo ya kijamii kwenye mambo ya kilimo, utunzaji wa mazingira, na ndio sera. Nimependa pia mazingira yetu, naona kuna miti ya kutosha. Tuendelee kuboresha mazingira yetu, na sisi tutashirikiana pamoja na ninyi kwenye hiyo mikakati, kwa sababu tunaamini mnapeleka elimu kwenye jamii. Lakini pia nimeona mna swala la ufugaji wa kuku na nyuki. Kiukweli niwapongeze sana kwa strategy na mikakati yote ambayo mmekwisha ianza kwa ajili ya kujisimamia wenyewe kiuchumi, lakini pia na kuboresha maisha kwenye kituo chetu. Lakini nimefurahi pia kuona kituo hiki kimesajiliwa. Vipo vituo vingi havijasajiliwa, lakini ninyi mmeshakisajili, kwa kipo kisheria. Hongereni sana. Lakini nimefurahi kingine kuona tuna watumishi hapa ambao wanafanya kazi ambao ni Watanzania.
Ndio.
Katika taarifa yako nimeona umeniambia mmewaboreshea maisha yao kwa kuwapatia makazi, kwamba wanamiliki nao makazi yao. Walikuja wana makazi, sasa hizi wana makazi, ambalo ni jambo la msingi sana. Nikupongeze, na hii itawafanya, itaendelea kuwavutia watu wengi kuja kufanya kazi katika hiki kituo.
Piga makofi mengi tafadhali. Asante.
Lakini mnawapa motisha. Jamani, kulea watoto sio kazi ndogo kama tunavyofikiria, na ndio maana tumeomba jamii wote tushiriki. Nilikuwa namwangalia yule mama ambaye alianza nao mpaka leo yupo, sijui yuko wapi yule mama.
Ana Migera tafadhali sogea.
Nikupongeze sana kwa huo moyo. Wewe umekuwa mama wa wengi, na niombe kina mama wengine tuige mfano wa huyu mama.
Amina.
Hata mitaani kwetu tunakoishi tunaweza kuwa walezi wazuri wa watoto wa wengine. Kwa hiyo tuendelee kuwalea hawa watoto katika misingi, lakini nimefurahi zaidi namna wanavyomtambua Mwenyezi Mungu. Mmewalea kwenye maadili ya kumjali na kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Ni jambo jema sana, na tukijenga jamii ya namna hiyo tutakuwa na jamii tulivu ambayo inazingatia amani na utulivu.
Mimi nikushukuru sana na nimshukuru Mheshimiwa Rais kama wenzangu waliotangulia kusema, wametuletea mkuu wa wilaya ambaye ana uchungu na maendeleo ya Watanzania, anawapenda Watanzania. Kila mwananchi wa Tarime ni mtu wake. Ndio maana utamkuta hata mtaani yupo, akiwepo huku kwenye maeneo ya wapi, hata kwenye upinzani yupo. Watu wanasema si Chadema, lakini yeye yupo pale anasalimiana na watu. Hana upinzani. Yaani hana kwamba huyu ni nani, wote ni wananchi. Anachokijua kwamba yeye ni kada wa chama na anajua kwamba serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, na atahakikisha kwamba anasimamia ilani ya uchaguzi ili yale yote yaliyoadhimiwa katika kipindi hiki yatekelezwe, na ndicho anachokifanya. Umefika hapa na umefanya kazi nzuri sana, hongera sana. Shukuru sana wote ambao mmeitikia mwito kuja. Najua walikuwa waje wengi, isipokuwa kulikuwa na majukumu mbalimbali siku ya Jumapili na mambo mengi, lakini pia nimeambiwa kwamba kuna mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime vijijini ana shughuli yake huko vijijini huko, naye alikuwa amewalika watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana. Niwashukuru sana wote ambao wamezungumza hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wale wafanyakazi wetu ambao tumewachukua hapa, hususan wale ambao wanahudumia kituo, akiwepo Ana, na amefanya kazi hapa kwa moyo mweupe na kwa moyo safi, kwa kujitoa usiku na mchana, na baadaye amefikia hapo alipo. Sasa hivi ni mchungaji, anasimamia kanisa, anasimamia na NGO nyingine ameanzisha, wanafanya vizuri.
Amina.
Kwa hiyo wale wote ambao tumewachukua wamepata nyumba bora walikuwa katika mazingira hayo. Sio kwamba ni watu walikuwa katika hali nzuri wamepata nyumba nyingine bora, hapana. Niwashukuru sana wenye viti wa mitaa na wenye viti wa vijiji waliofika hapa na viongozi wa chama wote ambao wamefika hapa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Hiki kituo ni cha kwenu. Ni cha kwenu. Chama mna kila sababu ya kujivunia hiki kituo. Ni ilani ya chama tunatekeleza na ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Bila Chama cha Mapinduzi kuweka sera nzuri.
Ndoto kubwa kwamba tutaweza kusaidia watoto, lakini sikuwa na mawazo kwamba tutakuja kuwa na miradi mikubwa mingine kama shule na miradi hii ambayo tumeianzisha. Sikuwa natarajia hivyo. Nilikuwa najua tu kwamba tutaanzisha kituo ambacho tutakuwa tunawasaidia watoto kutokana na misaada kutoka kwa wahisani. Lakini kwa jinsi ambavyo muda ulivyokuwa unaenda na tunavyozidi kupata ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali, kwa sababu unajua mtu anaweza kukupa msaada wa wazo ikawa ni kubwa zaidi hata kuliko lile la pesa. Kwa hiyo ndio wametusaidia mpaka tumefika hapo tulipo. Tumejenga shule hizi, tunayo shule ya chekechea, tunayo shule ya msingi sasa, tunayo shule ya sekondari. Tuko mbioni kuwa na kituo na chuo cha ufundi.
Katika kutimiza miaka 20 hii na kuwakutanisha wanajamii ambao ndio wahusika wakuu wa sherehe hii. Nipende kuwaasa wanajamii wakione taasisi ya Angel inachokifanya katika jamii, kwa sababu inaguswa moja kwa moja na matatizo ya watoto wetu walioko hapa.
Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kulelewa Angel House. Sitatoa historia yangu nilivyoingia mahali hapa, lakini nafikiri wengi mnafahamu. Kituo kimenichukua rasmi tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2011, wakati ambapo Angel Sekondari imeanzishwa. Nimelelewa hapa, nimesomeshwa hapa na mpaka leo Angel House inanilipia ada. Naomba tusikilize hili kwa makini. Angel House inanisomesha kwenye chuo chenye gharama kubwa sana kati ya vyuo vyote Tanzania cha Kairuki University pale Dar es Salaam. Naomba tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya hicho.
Tupige makofi mengi tafadhali.
Ni gharama kubwa kwa kweli. Wakurugenzi, viongozi wetu na wafadhili wetu na walezi, ni heshima kubwa na ninawashukuru kwa ajili ya hii nafasi ya pekee kusoma.
Kwa hiyo tumepata shule na kituo kikaendelea, watoto wetu Wakaendelea kusoma hapa Angel Sekondari, na wale wa primary wakaendelea kusoma kule shule za kule nchi jirani Kenya, lakini baadaye tuliwarudisha wakaendelea kusoma shule za huku Tanzania. Mpaka leo kituo tulianza na watoto 30, lakini kituo hiki kimesaidia watoto zaidi ya 200. Na leo watoto 27 wameshajitegemea, wameoa, wameolewa, wana familia zao, wana kazi zao. Hapa tuna mameneja, hapa tuna walimu, hapa tuna maaskari game, hapa tuna, yani tuna kila aina, tuna manesi, tuna watoto wengi sana hapa ambao wameshajitegemea. Mungu ni mwema sana.
Mchapie Mungu makofi mengi.
Kubwa. Habari zenu watoto wetu, karibuni sana wakubwa. Tumekumiss na tunawapenda. Leo niko na furaha kubwa. Asante Mungu.
Hii ya leo. Tunawapenda na tunaomba muendelee kuja kutembelea. Asante.
Kituo kimeanza mbali, na kwa vile kinapata ufadhili kutoka viongozi wetu ambao ndio wakazi wenyewe, ambao ndio sisi tuliofika hapa, basi nipende kuwatakia afya njema ili tuendelee kukijenga kituo chetu, kwa sababu hawa watoto ni wa kwetu wa Tanzania na watatoa huduma kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya jamii ya Kitanzania.
Maendeleo tunazikabili kwa ushirikiano baina ya bodi na wafanyakazi. Hata hivyo, changamoto kubwa ni upungufu wa rasilimali na hasa fedha, kwa vile tunategemea sana wafadhili. Ombi: tunaomba watu wote wenye mapenzi mema na wadau wa maendeleo washiriki nasi kutujengea uwezo na kujitegemea ili tuweze kulea na kuhudumia watoto wengi zaidi kwa viwango vinavyostahili. Mwisho.
Katika swala zima la kulea watoto hawa. Ninapoanza kuzigawa tuzo hizi, ninamuomba mgeni rasmi pamoja na meza yake aweze kutusaidia kuzigawa tuzo hizi kwa watu mbalimbali ambao tutakuwa tukiwa kwa muda wa miaka 20. Angel House ina taasisi tofauti tofauti. Taasisi zote zinashirikiana katika malezi ya watoto walioko hapa.